Pembezoni hapa.
Niko na mrembo wangu video model pia.
Niko. Mambo vipi? Uko poa? Ah, Sharobaro, mambo vipi?
Kama kawaida.
Uko poa? Umewaka sana baba.
Kama kawaida yetu tunajua tena masaa kwake.
Nai tena jamani, Nai kama Nai.
Hello darling, how are you?
Umeweka umeme kichwani.
Are you fine?
Safi.
Natembea na TANESCO wewe.
No, hiki ni kimalaika. Sasa hivi unajua nimekuwa malaika, napenda vitu vizuri vizuri vya kufly fly, kwa hiyo yeah.
Na sio umekuwa kama ule shangazi ule.
Ah, no. Hichi sio cha hivyo bana. Hichi ni ki... No. Listen, unajua?
Akitumia mfumo wa damu hiki.
Hapana. Hichi ni like, you see? Hiki ni kibrabi.
Okay, na beti cha kuchaji.
Kina beti za kuchajisha.
Shika. No, hakina betri. Take it.
Waambie walikuwa wanavaa kina Cardi B.
Hii wanavaa wakina Cardi B warembo. Hivi ni vitu vya malaika, yeah.
Mambo ya fashion haya.
Hii ni fashion. Sasa hivi si nimeingia kwenye fashion zaidi, nimefungua duka langu la nguo, kwa hiyo niko kifashion zaidi. Yeah.
Okay.
Kabla kwenda mbali kwanza. Unaona gauni la naniwa kama vile kitumbo kikubwa kikubwa.
Oh, sorry.
Naye ni mjamzito au hebu kamera, hebu naye ni mjamzito, naye ni mjamzito au ni nini?
Shusha mic chini. Shusha mic chini kidogo. Hebu kamera on.
I'm okay.
Naye ni chips hizo tu au
I'm fine.
Na tena ameadimika sana siku hizi.
anko?
Ngumu kumuona kwenye red carpet.
Hatumuoni.
Sijui kawatema mastaa wenzake.
Hapana, hapana.
Umewapunguza.
Hapana, mamangu alikuwa anaumwa, kwa hiyo nilikuwa niko na mambo mengi kidogo, yeah.
Ya miezi mingapi sasa hivi?
Sasa tumbo vipi?
Nini?
Ya miezi mingapi?
Sina mimba, like for real.
Au chips?
No.
Haujamisi maisha mtandaoni vile kama ambavyo tumekuzoea Nai na drama nyingi sana.
Sasa hivi kikweli nimeamua kuishi low key lifestyle. Kwa hiyo na niko tu busy na mambo yangu ya biashara.
Okay.
Yeah.
Sawa, tumeona umekuja hapa na Sharobaro wa Insta. Nataka tujue mahusiano yenu yako vipi na
She's my friend. Yeah. Sana.
Sharobaro wa Insta.
Yeah.
Okay.
Ni rafiki yangu. Mbona
Is my friend.
Sorry. Okay, sorry. He my friend. He's my friend. I'm sorry.
Tatizo.
Yeah.
Sawa, hujamisi mahusiano kidogo?
Mahusiano ya nini? Ya mapenzi? Mimi na mahusiano.
Private side.
Yeah, very very cool.
Umekoma kuonesha kwenye mitandao ya kijamii.
Hapana, siwezi kufanya hivyo.
Okay. Muziki sasa inakuwaje?
Wezi ni wengi.
Vitu vya kawaida, ila mimi sasa hivi maisha yangu amnioni sana, niko hivyo, niko low key, yeah.
Muziki vipi sasa hivi kwa upande wako naye?
Nitafanya. Sasa hivi nimefungua duka la nguo japokuwa sijafanya uzinduzi. Kwa hiyo ya nimefungua duka la nguo.
Walika wanao
Yaani ilibidi niwaalike lakini sijafanya uzinduzi kwa sababu ya nilikuwa na changamoto mbili tatu, nilikuwa inabidi nifungue ofisi, mama yangu anaumwa muda wote na kuwa naye hospitali. Kwa hiyo nikaona nifungue then vitu vingine nitafanya, ya kwa hiyo hivyo.
Watu wakasema bwana Nai sasa hivi amewapunguza mastaa wenzake. Wanaona kama watu fulani wanamtumia sana, alafu yeye anapowahitaji hawaji.
hawamsaidii chochote.
Hamna, no.
Sema
Ni kweli kuna kipindi uliohitaji wenzio kama mastaa kusupport kwenye kitu hawakutokea, ndio maana wewe pia mwenyewe sasa hivi unaangalia nani umsupport na nani usimsupport.
Hamna, mimi na support mtu yote. Mnanijua kwenye vitu vingi vya watu wengi nafika. Kwa hiyo, yeah.
hivi ushamalizana na rafiki yako wa zamani Gigi?
Na kuhusu nini?
Ushamalizana, ni mshikaji, mmemaliza tofauti, naye umekuwa miaka inaenda pia.
Of course mimi sina tatizo na mtu yoyote unayemjua wewe, unayemwona wewe. Kwa hiyo na yani sina tatizo na mtu yoyote. Mimi nawapenda watu wote. Yeah.
Sawa, tetesi za chini lakini za chini ya carpet.
Ndio.
Unajua kuna age fulani mkiwa kwenye mahusiano yakivunjika kuna vita inakuwepo pale katikati inakuwepo, si ndio? Lakini kwa tetesi za chini ya carpet ni kwamba sasa hivi Nai na Moni Centrozone ni washikaji.
Vita ya kampuni.
Sio wapenzi ila ni washikaji.
Toka kamshauri na kunyoa rasta pia.
Yaani ni washikaji, sio wapenzi, ni washikaji yani.
Eh?
Hivi ni kweli?
Unajua mimi na Moni hatujaonana toka tumeachana, eh? Miaka miwili hatujawahi kuonana. Kwa hiyo wala hatuwasiliani, ila hatuna tofauti kama hizo za zamani kwamba hasira sijui tukionana tuuane, hamna, no. Hivyo yani.
Lakini peace sasa hivi sio kama zamani.
Peace kabisa. Kila mtu ana maisha yake.
Sema umeona ingizo jipi hapa, black beauty fulani hivi, black fulani ya kwenda hivi, chocolate fulani hivi.
Chocolate color. This is brand from Nice Store. Nice Store tuna wasichana wazuri. Mdogo wangu pia.
Huyu yuko dukani au ni okay?
Huyu ni modo pia. Yeah. Sio kwamba yuko dukani, ni mdogo wangu ananisupport sana, lakini pia ni modo video vixen.
Anafanya kwenye
Yeah.
Kwa brand mlizovaa hapa ni zinatoka dukani kwako.
Ah, huyu kavaa. Okay, mimi nimevaa from Nice Store. Yeah.
sema tutaongea vizuri.
Nashukuru. Kwa hilo tutayazungumza.
Tutaongea.
Zungumza, utanipigia.
Namba yako nayo.
Yeah.
Okay, umeagiza nje. Kama shilingi ngapi?
5 million.
Eh?
5 million.
5 million. Nai, mdogo wako anavaa, amesema hii ameagiza nje.
Hebu ngojea.
Nimemuuliza shilingi ngapi?
5 million.
Milioni 5.
Yeah.
Nai, unajisikiaje kuona mdogo wako anavaa kitu expensive pengine hata wewe hujamuingia au umempita?
Basi mimi milioni 9. Kama ikapatano mi 9.
Kwa hiyo tukichanganya jumla milioni 12 hapo.
70.
Nguo zenu.
Wakuache.
Waniache.
Wamwache Nai na maisha yake.
Ila Ricky, ukiangalia simu pia mdogo wetu imesimama macho matatu. Kwa hiyo milioni 5 gauni, simu milioni 3 eh?
Bado hapa.
Mpaka kiwanja Kigamboni na nyumba fulani kwenye lenta.
Hapo shingoni shingapi?
Milioni 1.
Kwa hiyo
Simu.
takuwa Nai takuwa kwanza kudanga.
Milioni 3.
Piga mahesabu, gauni milioni 5, shingoni milioni 1, simu milioni 3.
Nakwenda kufuata mimi.
Kwa hiyo saa shingapi?
150,000 tu.
Unapata wapi hela zote hizi?
Au ndo modeling?
My boyfriend. Yeah.
Boyfriend wako uko vizuri eh?
Ana yuko na tajiri. Yuko na tajiri, mdogo wake niko hapa, dada yake niko hapa.
Okay. Basi sana, nashukuru sana kwa time yenu jamani, mkaenjoy.
Asante, nawapenda sana. Jamani, okay, karibuni na store nimefungua, mnisamee sijafanya uzinduzi kwa sababu ni mamangu anapitia hali ambayo kidogo sio nzuri, anaumwa, kwa muda wote niko naye. Kwa hiyo nimeona nifungue nisifanye vitu vingi, ila karibuni pia na siku nyingine nitafanya uzinduzi siku ya birthday yangu ya.
Ngoja usizime taa kwanza. Nywele shingapi?
150,000 tu. Sio gharama sana.
Jali sana, jipange.
Usikatishe kamera.
Umefanya video gani?
Usikatishe na nisnap mara moja.
Kwa sababu naye amekutambulisha kama vile kwenye mix na vitu vingine.
Nimefanya video nyingi. Video ya kwanza ni ya Mbosso na yule Msauzi.
Okay.
Yes.
Sasa mimi
Video ya pili ni Samia Zuchu.
Okay.
Video nyingine ya Willy Paul, Alikiba na Mdipo ni Nishikilie. Hizo ni baadhi.
Okay.
Yeah.
Sawa, tunashukuru sana.
Okay.
Tutakutafuta kwa story nyingi zaidi.
na rekodi pale, fanya kama ananisnap na rekodi.
Love Bite.
Sio Club Bite.
Ndio umetoka hapo umekuja sasa hivi na wewe.
Sema hii ya siku nyingi sana IFT.
Kile ya kipindi kile niliumia tu.
Mdogo wako anavaa, amesema hii ameagiza nje. Nimemuuliza shilingi ngapi?
5 million.
Milioni 5.
Yeah.
Nai, unajisikiaje kuona mdogo wako anavaa kitu expensive pengine hata wewe hujamuingia au umempita?
Basi mimi milioni 9. Kama ikapatano mi 9.
Kwa hiyo tukichanganya jumla milioni 12 hapo.
70.
Nguo zenu.
Wakuache.
Waniache.
Wamwache Nai na maisha yake.
Ila Ricky, ukiangalia simu pia mdogo wetu imesimama macho matatu. Kwa hiyo milioni 5 gauni, simu milioni 3 eh?
Bado hapa.
Mpaka kiwanja Kigamboni na nyumba fulani kwenye lenta.
Hapo shingoni shingapi?
Milioni 1.
Kwa hiyo
Simu.
takuwa Nai takuwa kwanza kudanga.
Milioni 3.
Piga mahesabu, gauni milioni 5, shingoni milioni 1, simu milioni 3.
Nakwenda kufuata mimi.
Kwa hiyo saa shingapi?
150,000 tu.
Unapata wapi hela zote hizi?
Au ndo modeling?
My boyfriend. Yeah.
Boyfriend wako uko vizuri eh?
Ana yuko na tajiri. Yuko na tajiri, mdogo wake niko hapa, dada yake niko hapa.